Asante sana Bwana Spika. Kwa majina ni Walter kutoka Kisii, ile jamii ndogo. Sasa kuna mambo yetu ameuliza, Wakikuyu wameonyesha interest na baba, wanamwambia kuja ujaribu tutakupea. Mimi nataka niambie Wakenya, hawa ndugu zetu wa Kikuyu, hakuna watu muhimu kama hawa ndugu zetu. Kwa sababu gani Bwana Spika? Angalia siasa ya 2002, siasa ya 2007, 2013, 2017 na 2022. Ni nani walifanya mtu akaingia uongozi? Ni hao wa Kikuyu. Sasa mimi nataka nimwambie baba Raila Amolo Odinga, mahali huko kwa William Ruto si safe. Kuja kama wamekuambia ujaribu na ujue Matiang'i yako hapo, mukuje wawili kutoka Nyanza tukunyoroshe sasa uone. Sababu sisi tunasikia vibaya sana kama hii jamii ndogo. Tumekuwa tukisapoti watu miaka nenda miaka rudi. Sasa imefika tamu yetu, wengine wanatuambia sisi ni wachache. Wakati tulikuwa tunasapoti nyinyi hamukuona sisi ni wachache. Eti mnatuambia sisi ni watu 200. Tulipigia nyinyi hizi kura zikiwa 200. Saa hii sasa mmeona 200 sio kitu. Mimi nataka nimwambie Baba Raila Amolo Odinga, Wakikuyu wamekuambia ukuje usimame. Kuja usimame na sisi wa Kisii tukuonyeshe kama tutakupea kura yetu hata moja. Hatuwezi kukupea. Sisi pia ni watu. Venye unaturiti sisi ndio tutakuturiti hivyo hivyo. Bwana Spika, imefika wakati kila jamii lazima iheshimike hii Kenya. Na mimi najua wengi hapa tu wanajifanya. Matiang'i akisimama 70% wa Jaluo watampigia kura. Ni hawa tu hapa watakataa. Sikia sasa venye wataanza kupiga kelele. Sikia tu. Mimi nataka niambie ndugu zetu kutoka Nyanza, hii ni wakati wa jamii ndogo. Kura sio wingi, ni akili. Mtu anaacha kazi yake huko World Bank kule USA, anakuja kung'ang'ania kazi Kenya. Unafikiria huyo mtu ni mjinga? Na kazi ya USA kwa mwaka moja anasarisha nyinyi wote hivi mkiwa hapo. Alafu anaacha hiyo kazi anakuja Kenya ili achukue uongozi awasaidie. Muache kukaa hapa mnang'etia hapa nyinyi. Dakika moja Spika. Bwana Spika, mimi nataka niongee na Wakenya.
Tunang'ethia bwana.
Mimi nataka niongee na Wakenya.
Haya, oh, kidogo Walter.
Yes.
Point of correction. Yes.
Mr. Speaker, I want to correct my friend here.
Order members.
Yeye anasema ya kwamba Wakisii wamekuwa wakitusupport sisi Wajaluo. Alafu anakuja akisema hapa ya kwamba sisi tumeng'ethia ng'ethia hapa na kwenda. Nataka kumwambia hivi, nataka nimwambie hivi, Wakisii 207, Wakisii unajua kwa historia yao hawajasupport ile upande Ruto wako.
Hiyo sio matusi, hiyo sio matusi. Yes.
207 Wakisii walipiga Ruto mpaka wakamnyang'anya kiatu pale Kisii Stadium. 207 hawakutupigia kura. Unaona? 2013 wakati Ruto alikuwa na Uhuru, hawa hawakutupigia sisi. Wanatupea sisi kitu kama 50% ama 40%. Hawa Wakisii wanakuanga Luo, wanakuwa pande wa Nyanza, lakini wanatakanga tubembeleze wao ndio watupigie. Ukiangalia 2017 hakukuwa na mbunge mmoja hata wa ODM kutoka Kisii, kwa sababu hao wa Kisii tunawaambia wakuje pande hii, wanaenda pande hii. Na hiyo 2017 wakati tulikuwa tunaandamana sisi Wajaluo ili tulete usawa na tulete serikali kwetu, hawa wa Kisii akiongozwa na huyu Matiang'i ambaye anasema sisi Wajaluo tumuunge mkono, alituua, aliua Wajaluo na wengine walikuwa wanapatikana River Yala. Sasa wewe usahau ya kwamba sisi tutaunga mkono Matiang'i kama Wajaluo. Haiwezekani. Na sisi kiongozi wetu ni Raila Amolo Odinga, na hapo ndio bado tuko. Sisi tuko kwa Ruto, tunasema Ruto 10 bila break.
Asante.
Walter, in 1 minute.
Sasa
Haya, kidogo Walter. Haya, kidogo kidogo, honorable members. Kuna watu wengi wanapiga story kwa bunge. And I think this one is not allowed. Kama unataka kupiga story, toka kwa bunge. Toka uende nyuma kidogo ndio upige story yako huko. Here we are debating and we are educating each other. And we are grown ups. We don't want people making noise. If you don't want to be here, you can go and rest in your house. We have not forced anyone to be here.
Sawa, Spika, nipe dakika 2 tu nijibu huyu.
So in 1 minute, Walter,
Dakika 2 tu, Spika.
itakuwa too much, Walter, 1 minute.
Hapana, sita, dakika 2 tu sababu yeye ndiye amekula time yangu.
Sawa, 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 Walter.
Sasa amesema kiongozi wao ni Raila Amolo Odinga. Na mimi sijakataa. Nasi wa Kisii kiongozi wetu ni Dr. Fred Matiang'i. Nyinyi kaa na wenu, sisi tuko na wetu. Na mimi nataka niwaambie, na niwaambie leo kutoka Jacaranda, hii kura ya 2027 sio kupembelezana. Kama hamtaki kutupigia kura, kaa na kura yenu. Mimi nataka niongee na Wakenya. Wanakuja kutukejeli hapa na kutupea threats hapa. Kwanza kura yao haijawahi zaa matunda. Mkitupea itazaa nini? Bwana Spika, tuambiane ukweli. Unakuja kutuambia hatujawahi support nyinyi. Nyinyi mmesupport nani na mkapata? Na mutapata na mutakuwa president mbele ya Mkisii. Na kaa na kura yenu na hatutaki. Thank you very much.